Nikapata tena mimba ingine ya tatu ikatoka. Sasa tukaanza kuulizana kwani ni nini kinaendelea katika ndoa yetu. Kama amepona kansa. Amepona kansa.
Bi Phyliss N. Nyangima, karibu sana katika kipindi cha Uhalisia kwa siku ya leo. Natumai baada ya kipindi hiki kuna watu wengi sana ambao wataweza kupata msaada kutokana na testimony yako. Karibu sana katika Uhalisia. Lakini kuanza tu, najua kuna mahali ambapo ulianzia maisha yako.
Asante.
Labda mtazamaji angependa kujua ulianzia maisha yako wapi?
Mimi naitwa Phyliss N. Nyangima. Nimetoka maeneo ya Kisii South Mugirango. Nilizaliwa na wazazi wawili. Babangu anaitwa Julius Nyangima Ong'angi, mamangu Florence Bochere Tagiti. Na ninawapenda sana hata kama babangu hayupo tulibaki na mama, nawapenda sana. Na ninashukuru sana Mungu kwa sababu si jambo la kawaida kukua mzima, kwa sababu ni wengi tulizaliwa na wao, wengine wakakufa, wengine wakagonjeka, lakini mimi bado niko mzima, kwa hivyo nashukuru Mungu.
Maisha yako labda tuanzie hapo ulipokuwa kijana. Ulianzia maisha yako wapi? Kanisani ama bado hauko umejua mambo ya kanisa? Wakati umekuwa tu youth hapo.
Mimi nikiwa youth nilikuwa kanisani. Nilikuwa naenda kanisa ya Full Gospel pale South Mugirango, kanisa ya Full Gospel ya Rusiaga. Hapo ndipo nililelewa pale, nikajua Mungu pale vizuri. Sasa huko nikapewa kazi ya kanisa pale, kuamka asubuhi naenda kanisani, kuomba pale kwa madhabahu, ninaimba pale kanisani. Kwa hivyo nikakuwa mtumishi pale kwa kanisa nikiwa kijana.
Bado ukiwa kijana. Katika utumishi wako mwanzo mwanzo ukiwa kijana ulikuwa namna gani?
Utumishi wangu nilikuwa nafurahia kwa sababu Mungu alikuwa amenipea kazi ya kuimba. Nikiwa pale tukiimba hata kama ni kwaya ama youth pale, watu walikuwa wananipenda sana kwa sababu nilikuwa naimba, wanafurahi. Kuna watu ambao walikuwa wanaguswa na Mungu, wengine wanaokoka. Kwa hivyo watu walinipenda sana.
Okay. Sasa kutokea hapo?
Kutoka hapo sasa ikafika mahali sasa challenges zikaanza kukua mingi, familia yetu mamangu akaanza kugonjeka. Sasa ikafika mahali ni kama mimi ndio nimeachiwa watoto, nilee watoto nyumbani. Kwa sababu sasa unajua mama akishagonjeka na wewe ndio msichana mkubwa kwenyu, itabidi uchukue hiyo kazi.
Yeah.
Kwa sababu utaacha watoto wenyu wapotee ama waende mbali. Kwa hivyo nikakuwa na wakati mgumu sana, na bado nilikuwa nafanya kazi ya kanisa bado, na bado nilikuwa nasoma. Unaona, nikakuwa na wakati mgumu sana kwa sababu mamangu kuna wakati alifika akakuwa mwenda wazimu. Na akikuwa mwenda wazimu, unajua anapiga watu, anakimbiza watu, saa zingine anapotea, mnamtafuta pale hata hamumuoni. Kwa hivyo tukakuwa na wakati mgumu sana, na tulikuwa na watoto wadogo. Nikaweza kulea wale watoto kwa sababu mimi nimezaliwa kwa familia ya watoto 12.
Aha.
Na mimi ndio mtoto wa pili.
Umebaki kama mzazi hapo.
Ndio sasa. Nikakuwa na wakati mgumu sana, lakini Mungu alinisaidia kwa sababu niliweza kulea wale watoto vizuri na wakakua vizuri. Kwa hivyo wanatambua ya kwamba mimi ndio mama ambao niliwalea.
Oh.
Hata kama mamangu mzazi yuko, lakini mimi ndio niliwalea.
Haya, umefanya hiyo kazi yote. Baada ya hapo ulianza familia yako vipi?
Baada ya hapo sasa tukiwa pale katika ile kazi ya kanisa pale. Unajua ukiwa pale kanisani, mnaenda huko nje, mnatembea. Kwa hivyo uko na marafiki ambao mnaongea na wao. Katika ile harakati nikakutana na jamaa fulani. Akaanza kuniambia ananipenda, tukaanza kupendana na yeye hivyo.
Mambo kama hiyo sasa.
Alikuwa na hiyo kanisa?
Hakukuwa wa kanisa.
Ah. Alafu ukaendaje?
Sasa tukapendana na yule jamaa pale, tukaendelea tu kidogo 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 kidogo, ai ikafika mahali akasema anataka kunioa sasa rasmi.
Sasa wewe ni msichana wa kanisa, unahudumu katika kanisa, kwaya, praise and worship, uko kwote.
Kweli. Kweli. Kweli.
Haukutaka kufunga ndoa ya kanisani?
Nilikuwa napenda sana kufunga ndoa ya kanisani, lakini nikiangalia kwa familia yetu maisha ambayo tunakaa haikunifurahisha.
Okay.
Kwa sababu tulikuwa watu yani wa kiwango ya chini. Kwa hivyo unaona hata hiyo gharama nini
Jamaa akasema
ikaenda hivyo. Anataka sasa kunioa.
na akakuoa.
Akanioa. Yeye ndiye alituma nikatoka Kisii nikakuja Nakuru.
Si kwa nini mkatoka Kisii kuja Nakuru? Si mngekaa tu Kisii?
Unajua sasa ilikuwa ni uoga, hata yeye ameogopa kwa sababu ameoa msichana ambaye alikuwa ameokoka, mtu wa kanisa ambao watu wanatarajia afanye harusi. Yaani watu walikuwa wanangojea nikuwe yani na mambo kubwa kubwa, lakini sikuweza kufanya yale mambo.
Kwa hivyo alikutorosha Kisii akakupeleka Nakuru.
Akanileta Nakuru.
Haya. Ehe, sasa mmetoka huko kwote, amekutoa kule, ndio kuna aibu, hataki kuaibika, hataki maswali, umekuja kujificha Nakuru.
Ndio hiyo sasa.
Haya, maisha ya ndoa ilianza vipi?
Hii maisha ya ndoa ilikuwa ngumu. Wakati nilipoolewa na nikafurahia ile ndoa sana, kwa sababu najua ilikuwa ni wakati wangu wa kwanza. Kwa sababu si kawaida. Unaona sasa umetoka kwenyu, umekuja, umeolewa, uko kwa ndoa. Kwa hivyo yani uko na furaha katika ile ndoa kwa sababu ni wakati ambao mmeonana kijana na msichana. Kwa hivyo upendo iko juu, mnapendana sana. Tukakaa katika ile ndoa kwa sababu unajua ukiolewa watu wanatarajia watoto.
Kabla hujafika hapo, huyu kijana si wa kanisa. Wewe umetoka kanisani, umekuja naye.
Ni ukweli.
Mlikuwa mnaenda kanisani?
Mimi nilipokuja kuna kanisa nilipelekwa. Na hiyo kanisa mimi haikunifurahisha kwa sababu walikuwa wanaongea Kikuyu. Mimi sasa nimetoka unaona mashamba. Kwa hivyo nimekuja sasa town na nimekuja kwa kabila za watu. Kwa hivyo sielewi ile lugha. Sasa naenda kanisani hakuna kitu ninashika. Nasema kwani hawa watu wanajipenda aje? Wanaongea tu lugha yao, mimi hakuna kitu ninashika. Kwa hivyo kumaanisha hata nimetoka nyumbani nimeenda kanisani, hakuna kitu nimeshika. Ninarudi tu bure. Nikaboeka nikaacha kwenda kanisa. Nikakaa tu sasa hivyo.
Aha. Na jamaa?
Jamaa sasa unajua sasa pale yeye anafurahia kwa sababu sasa ameona mimi kama nimeacha kuenda kanisa.
Ehe.
Sasa pale anakuja ananiambia hata tuweze tukakaa nyumbani, tutoroke tuende. Sasa zingine tunatoka tunaenda disco. Unaona? Yaani maisha ya raha. Unaona sasa? Kwa hivyo sasa ameanza kunitoa kwa Mungu, nimeanza kurudi kwa dunia.
Haukuwa unaenda disco? Umeanza kwenda disco?
Si ndio hiyo sasa?
Alikuwa na kanywaji?
Kanywaji juu sisi si watu wa kukunywa hivyo. Hata kama unakunywa unasikia sio kitu ya maana, yani hata si kitu mzuri kwako. Kwa sababu ukikunywa ile pombe unasikia kuna vile unasikia sio vizuri. Kwa hivyo mimi sikupenda, hata kama mimi sikupenda kwa sababu nilikuwa nakunywa hata inaniharibikia.
Yes.
Najikuta sasa ninaropoka saa hizo naanza kuimba na nikaona hii hapana, si mzuri.
Haya. Tupeleke safari kaendaje ya ndoa sasa?
Sasa safari ya ndoa tukaendelea hivyo. Sasa nimeacha kumtumikia Mungu, nimeacha kwenda kanisani, sasa nimekaa pale. Sasa maisha ni hayo, mnakaa, mnaenda disco zenyu, mnarudi, mnakuja, mnakaa, maisha ikaendelea hivyo.
Yes.
After hapo sasa tukakaa, nikapata mimba sasa.
Okay.
Wakati nilipopata mimba, ikamaliza miezi 3. Ile mimba ikatoka. Sasa shida ikaanzia hapo ya maisha sasa. Mimba ikatoka, nikapelekwa pale medical, nikaoshwa, nikarudi nyumbani. Yaani ikakuwa ni huzuni sana kwa sababu tulikuwa tunatarajia tupate mtoto. Sasa mtoto amesaa enda hivyo. Kwa hivyo sasa tukakuwa pale kila mtu ako na huzuni, kila mtu anaomboleza, lakini zaidi ya yote Mungu bado alikuwa pamoja na sisi. Tukakaa tu hivyo, tena nikapata ingine mimba ingine ikatoka. Nikapata tena mimba ingine ya tatu ikatoka. Sasa tukaanza kuulizana kwani ni nini kinaendelea katika ndoa yetu? Kwani kuna mtu ambaye hatutakii mema? Nikaambia Mungu, kama kweli ilikuwa ni mapenzi yako, kwa sababu nasema kijana atatoka kwao na msichana atatoka kwao, washikane kwa ajili ya upendo, wakuwe kitu kimoja. Mungu, kama hii haikuwa ni ndoa yangu, wewe unajua. Kama ni ndoa yangu unibariki. Hakika tukaendelea pale. Wakati sasa mimba imetoka sasa ya tatu, Nikakuwa nikipitia hali ngumu sana kwa sababu sana nina bleed kila wakati. Ukienda hospitali hauna amani, una bleed, unapewa dawa, unakuja ukimeza zile dawa sikiza bado unaambiwa urudi hospitali. Sasa daktari wakataka sana kujua ni nini hasa kinaendelea, ni nini kinatuma hizo mimba zinaendelea kutoka hivyo.
Na mume wako wakati ambapo unapitia hali hii yote ambayo si kawaida kwa mwanaume, alikuwa ana behave namna gani? Alikuwa anakusaidia?
Alikuwa ananisaidia kwa sababu unajua sasa upendo iko kwa sababu saa zile haijaisha juu hata sina mtoto. Kwa hivyo kumaanisha atanipenda kwa sababu akinionyesha madharau si nitaenda.
Mm. Mm.
Kumaanisha sasa atanipenda. Kwa wakati ule tulikuwa tu sawa, bado alikuwa ananipenda, alikuwa ananishughulikia kama ni hospitali, yeye ndiye alikuwa ananipeleka.
Okay. Mhm. Sasa mmeenda kufuatilia shida gani iko eh? Mhm.
Sasa nikaenda nikapimwa, ikasemekana kwa nyungu kuna shida. Inaonekana kuna kitu ambayo imemea kwa nyungu ya mtoto. Wakafuatilia wakasema niende nifanywe screening cancer waone kama ni nini iko. Ikasemekana niko na cancer. Sasa kutoka hapo nikakuwa na safari ngumu na wakati mgumu sana, kwa sababu unaona sasa mimi sikuwa na expect yale maneno. Na katika ile miaka wakati ukitajiwa eti wewe uko na kansa unaogopa sana.
Mm.
Hata inakuwa ni jambo ngumu sana kuambia watu umegonjeka ile ugonjwa.
Yeah.
Kwa sababu unajua miaka ya 2008, 2009, 2010, unaona ukiambiwa mambo kama yale unaogopa sana.
Kweli.
Kwa hivyo hatukutaka kuambia watu sana wajue ni nini kinaendelea.
Mm.
Wao walikuwa nasikia tu nimegonjeka, nimepelekwa hospitali. Hivyo mume wangu naye akakuwa hakutaka kutoa ile maneno sana, kwa sababu unajua ile hali yeye ndiye alikuwa anapitia. Kwa sababu ile bleeding, saa zingine umegonjeka, umebleed sana, nguvu imeisha kwa mwili. Itabidi yeye mwenyewe akuje akuoshe, akubadilishe. Kwa hivyo ile mambo ya aibu kwenda kuambia watu.
Mm.
Ikakuwa sasa ni mambo tu, yes, watu wanajua wewe ni mgonjwa, lakini mnanyamazia tu chini ya maji, kwa sababu mkianza kueneza yale maneno watu watashindwa, kwani huyu msichana ameolewa tu hivi karibuni amekuja, ni nini? Ni uchawi ama ni nini? Unaona? Tukaendelea pale. Ikaenda sasa hivyo, ikafika mahali mpaka nyungu ikasemekana sasa nyungu imeoza, inafaa kutolewa.
Mm.
Siwezi nikapata mtoto, akaitwa hospitali akaambiwa akuje asaini. Wakati alikuja kusaini, akaniuliza sasa tufanye aje? Nikamwambia sasa ndio unisaidie kwa sababu wamesema hiyo bleeding ikiendelea hivyo nitakufa. Tufanye aje? Nikamwambia si ukubali tu, akasema hapana, mimi siwezi nikakubali kusaini utolewe nyungu. Kwa sababu siku ile nilikuwa msichana mdogo sana, hata sikuwa nimekula raha, kwa hivyo sijui hata maisha ya raha ni nini. Akasema hapana, mimi sitasaini, turudi kwanza nyumbani tufikirie.
Mm.
Nikarudi nyumbani. Bado hata vile nilirudi nyumbani maisha yangu haikukuwa tu sawa, kwa sababu bleeding bado ilikuwa. Ikafika mahali sasa ninaanguka chini, ni kama mtu anakufa kifafa. Ninaanguka chini, ninapelekwa hospitali, ninajikuta nimeongezwa maji. Sasa hizo sasa mimi nimelala pale nikianguka, kuna sauti zenye zilikuwa zinaniongelesha. Nilikuwa naongeleshwa nikiambiwa, unajua wewe ni mtumishi wangu, ninataka uokeke unitumikie.
Ukiwa hapo nyumbani sasa.
Nikiwa sasa hapo nyumbani.
Mm.
Sasa nikashindwa, kwani kunaenda aje? Yaani nikakuwa na wakati mgumu sana. Sasa ikafika mahali hakika kabisa mume wangu amesema sasa mimi hata ninaona utakufa. Kwa sababu akiona ninaenda sasa damu ikipungua kwa mwili.
Yeah.
Kwa hivyo nikaa pale kwa jua nasikia kisungusungu, ninaanguka, nikiasa chiko kwa nyumba, ninaanguka kwa sababu ya ile carbon ninaanguka. Kwa hivyo mara mingi ilikuwa tu ni simu tu anapigiwa akiwa kazi, bibi yako ni mgonjwa, kuja umpeleke hospitali. Kwa sababu nilikuwa mkubwa, nilikuwa mnono. Watu walikuwa lazima mpaka kunibeba.
Mm. Mm.
Wakati huo tulikuwa tunaishi pale Lanet. Watu walikuwa lazima mpaka kunibeba, wanasema wacha akuje. Hakika yeye akikuja ananibeba. Yeye mmoja tu peke yake ananibeba mpaka tunafika hospitali, ninatibiwa, ninarudi nyumbani. Kwa hivyo nikakuwa na wakati mgumu sana, lakini zaidi ya yote nikakuja nikajua ya kwamba ni Mungu alikuwa ananipiga.
Kabla upitie hapo, wazazi wako nyumbani walikuwa nafahamu kuna mahali ilifika wakajua kwamba una hii shida?
Wazazi wangu niliwaambia, kwa sababu sasa shida imesaa kuwa kubwa.
Mm.
Unaona, unaambiwa nyungu itaenda kutolewa na ni lazima uambie mzazi, hata yeye ajue ile maneno, kwa sababu ile saini hata yeye atakuja ataeka pale.
Mm.
Kwa hivyo lazima umwambie. Ikafika mahali, kwa hivyo kwa sababu nilikuwa nagonjeka sana, kwa ikafika mahali babangu akaniambia, "He, umegonjeka sana, mimi hata nimekufungua, afadhali sasa uende tu. Niletewe tu maiti tu nisikie, kwa sababu umegonjeka sana."
Mm.
Na nikalia nikasikia uchungu ndani ya moyo wangu. Babangu mzazi anaweza niambia hivyo ya kwamba eti amenifungua.
Ile jambo hata sikutaka kuambia mama yangu. Nikasema sitamwambia kwa sababu unaona mamangu na yeye ile hali yenye alikuwa ukimwambia, kwa hivyo atakuwa wasi.
Mm.
Hauwezi ukamwambia mambo mingi. Kwa hivyo hata nikiwa na hii shida tulikuwa tunashare sana na baba. Babangu ndiye alikuwa sasa rafiki wangu wa karibu. Kwa sababu nikiambia mama, unajua katika ile hali yenye alikuwa ya uenda wazimu ataanza kuropoka ile maneno, ataanza kuambia watu na watu kwa kijiji watajua hali yenye msichana anapitia kwenye ameenda kuolewa, na sio vizuri watu kujua.
Mm.
Kwa hivyo sasa babangu aliposikia hayo maneno akaniambia hivyo, mimi nikaambia Mungu, ukweli kama imefika hapo nimekosa mpaka rafiki, tafadhali nijiue. Nikaenda kwa Agrovet nikanunua dawa, nikakuja nikakunywa.
Mm.
Wakati nilipokunywa dawa na zile dawa zote zenye nilikuwa nimepewa kutoka hospitali, nikakuja nikasieka mahali pamoja, nikachota tu kidogo kidogo, nikakunywa tu zote zikaisha. Sasa nikaambia Mungu, zote.
Hizo dawa za hospitali zote?
Sasa nikaambia Mungu, mimi sasa nataka uniue kwa sababu sina rafiki, sina mtu, afadhali nikufe. Sasa nikalala usiku, ikafika masaa ya saa 8 ikielekea saa 9. Nikasikia nimewekelewa kofi. Nikiangalia mume wangu yeye amelala, hata hajielewi. Nikashindwa kwani ni nani amenipiga.
Ngoja, umetumia dawa kama yeye yupo ama?
Kuangalia mi dawa nilikunywa masaa ya jioni kama yeye hayupo, hakuwa amekuja.
Mm.
Sasa akakuja akanipata kama mimi nimelala. Kwa hivyo hata chakula sikukula.
Na hajui ni nini?
Na hajui ni nini.
Mm.
Mimi sasa nimelala pale naambia Mungu, sasa afadhali sasa nikufe. Unaona sasa nimeongeleshwa, nimewekelewa kofi na yeye amelala hata hajui ni nini kinaendelea pale.
Mm.
Sasa nikaona mwangaza kubwa kwa nyumba. Nikasema mwangaza ni nini? Sasa nifungue macho nione ile mwangaza. Sitaweza kufungua macho kwa sababu najaribu kufungua macho nasikia ninatetemeshwa, kuna nguvu zinanitetemesha sana. Na ninaulizwa maswali mingi sana, naambiwa unajua wewe ni mtumishi wa Mungu. Ni mara ngapi wewe nimekuambia uokoke unitumikie? Ni kazi gani unaweza simamisha mbele zangu ukisema ya kwamba ulinifanyia duniani? Hakika nikiangalia hakuna. Sasa nikaanza kurudisha mawazo yangu nyuma. Vile nilikuwa youth, nilikuwa naimbia Mungu, Sunday school nilikuwa naimbia Mungu. Hata wazazi wangu wenyewe mimi ndio niliwahubiria wakajua Mungu, wakaenda kanisani, mandugu zangu.
Mm.
Sasa kwa hivyo nikaona ukweli nimekosea Mungu. Nikaambia Mungu sasa mimi nimekuja, wacha tu nikufe. Wakati nilipokuwa nikiomba maombi ya mwisho, bado ile mwangaza iko kwa nyumba, nikasikia sauti ikiniongeleza, angalia juu. Nikatazama juu. Nikaona pale juu ni mahali yani pako smart sana. Nikaona watu wenye wamevaa nguo nyeupe, wanaomba, wanasujudu, wakiimba. Nikaambiwa unaona ile ni mbinguni na huwezi ukaingia. Angalia nyuma yako. Nikaangalia nyuma. Pale nyuma kuna moto na kuna watu ambao wamevaa nguo nyeusi. Sasa nikaambiwa angalia, njia ni mbili. Hapa wewe mwenyewe utakata kauli. Nikasema mimi naenda mbinguni. Nikaambiwa matendo yako kulingana vile wewe ulikuwa unataka kujiua, hauwezi ukaenda mbinguni. Utaenda jehanamu. Nikiangalia ile moto yenye iko jehanamu, nikaambia Mungu, nipee tu wakati mwingine nitubu dhambi zangu nikurudie. Na hakika hivyo ndio Mungu alifanya. Kabla yule malaika achaenda, nikasikia kuna kitu ndani yangu inanihukumu. Nikaletewa Biblia. Ni kama ni ndoto. Yaani sielewi hiyo mambo vilikuwa. Nilikuwa naona ni kama ni ndoto, ni kama ni TV iko mbele yangu. Yaani sikuwa naelewa ni nini ile. Nikaletewa Biblia, nikaambiwa some ile Biblia. Wakati niliposoma ile Biblia nikaambiwa umejivalia ngozi ya kondoo na ndani yako wewe ni mbwa mwitu.
Mm.
Hata marafiki ambao unatembea na wao, hao sio marafiki, wanakupotosa. Na mimi niko na haja na maisha yako. Unaona? Kwa hivyo sasa ikabidi nikaanza kuongelezwa, nikaambiwa itabidi ubadilishe hao marafiki, uachane na wao, ujiamulie njia ambao utakaa, kwa sababu mimi sitaki ukae katika hiyo njia ambao unakaa na hao marafiki, uachane na wao. Kwa sababu hao ndio watatuma ukufe na upotee, yani maisha yako ikuwe tu ni bure tu.
Mm.
Hakika nikaambia Mungu nirudishe. Na Mungu alifanya jambo. Ukweli sikupelekwa hospitali. Tinienda ile sumu sasa nienda labda nipewa dawa iliweze kutoka, sikupelekwa hospitali. Nikaambiwa sasa hizi tafuta pasta mwenye atakuombea uokoke. Hakika nikatafuta pasta asubuhi, hata nikaambia mume wangu wakati niliamka yule malaika wakati alienda, nikamwambia mimi nimeongelezwa na nasikia nahukumiwa ndani yangu, nataka kuokoka. Akanipeleka kwa pasta. Yule pasta akaniombea, nikampea yale maneno ambayo nilikuwa napewa. Akaniambia unajua wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini wewe unakataa kutumikia Mungu.
Mm.
Mungu anataka umtumikie, wacha kujipeleka kwa ufalme ambao si yako. Nikakaa pale, wakati nilipookoka, kumbe sikuokoka na ile njia yenye Mungu alikuwa anataka.
Aha.
Mimi saa hizo sasa unajua nilitoka Gishagi pale, unajua sasa nimekuja town, nimeanza kuvaa rongi, sikuwa navaa rongi, nimeanza kushuka nywele, nimeanza kujipaka. Na Mungu hakuwa anataka ile maisha hivyo. Sasa pale kanisani yule pastor ikabidi anipee nafasi nikuwe ninaimba kwa sababu niko na hiyo kipawa ya kuimba.
Mm.
Akaniambia mimi nitakupea kipawa, yani hiyo kazi ukuwe unakuja kanisani unaimba ukuwe kwa timu ya Praise and Worship. Na nikapewa nafasi pale.
Baada ya ibada ikiisha, tukirudi afternoon, napewa wakati pale kidogo ninahubiri. Kwa hivyo nikakuwa nikifanya ile kazi, lakini Mungu hakufurahia. Sasa ugonjwa ikakuwa imezidi sana. Kwa sababu unaona Mungu ananikanya na mimi sisikii, bado ninafaa ile mavazi, bado tunapigana nyumbani.
Ha. Mm.
Ikafika mahali mpaka sasa mume wangu amekasirika, tunapigana kwa sababu sina watoto, kwa hivyo siyuko wa maana kwa ile familia. Ikabidi mpaka akaanza kuvuta mpaka bangi, kwa sababu unaona sasa pale ile damu hauwezi ukaenda kumwaga kila siku asubuhi ukiwa nomo.
Mm.
Lazima utumie kitu ndio usiku ukiona kama ni nini. Hata mtu huwezi ukasinda eti unamuosha ukiwa nomo, akaanza kutumia hizo madawa za kulevya.
Kwa wanatumia hizi dawa za kulevya, bangi ndio waweze kukuosha, kukusaidia.
Ndio hiyo sasa.
We.
Sasa pale unajua sasa mtu akivuta bangi na wewe uko nomo, hamwezi mkapelekana.
Mm.
Saa zingine anakuja kwa na hisia zake na wewe hata huyuko hapo kwa sababu unajua sasa wewe ni mgonjwa. Mnakosana, mnapigana. Tulikuwa tunapigana kila wakati, mara kwa mara vita, tunapigana, saa zingine mpaka tunaumisana. Unajikuta mpaka umekatwa, unaona? Kwa sababu saa zile sasa ni kama shetani na yeye ameingililia katika ile ndoa na Mungu na yeye bado ananipiga. Kwa sababu singetoka pale nikiwa tu sawa. Kwa sababu unaona nimeshaacha Mungu. Kwa hivyo lazima Mungu anipige ndio nijue ya kwamba kuna Mungu ambaye anaweza kukufanyia kitu mbaya.
Mm.
Ndio niweze kumuogopa Mungu, unaona?
Yeah, mm. Okay. Sasa baadaye because tunaenda katika mapumziko mafupi, nimekumbuka neno katika kitabu cha John 10:10 ambayo anasema kwa Kiingereza, the devil comes to steal, to kill and destroy. Shetani anakuja tu anaiba na kuharibu, si ndio? So ni kana kwamba maisha yako Mungu, shetani alikuja akakunasa na ameanza kukuharibu vibaya sana.
Nakuua. Mm.
Na baada ya mapumziko nataka utuelezee kuhusu baada ya sasa uko kanisani, bado wewe ni mgonjwa, baadaye ni kitu gani ambacho kiliweza kufuatia. Mpenzi mtazamaji, ni kipindi cha Uhalisia kwa siku ya leo. Tuko na Bi Phyliss N Nyangima ambaye anatuelezea kuhusiana na maisha yake tu ya Ukristo na ambayo si ya Ukristo na vile ambavyo aliweza kubadilika. Lakini testimony yake ni kukusaidia wewe uweze kubadilika katika maisha yako. Phyliss, sasa naona umerudi kanisani lakini bado unasumbuliwa na ile mambo ya huko nje nje kidogo.
Mm.
Unakataa kufuata vile Mungu anakuambia wacha hii, wacha hii, wacha hii, lakini bado unafuata.
Mm.
Sasa wakati huu pia ndio umesema bado unagonjeka zaidi.
Mm.
Hebu tuelezee from hapo ulifuatiliaje ugonjwa huo?
Sasa after sasa hivyo ni ugonjwa ikaendelea kukua kubwa. Kafika mahali mpaka mume wangu akasema kama hata hospitali ni kama wameshindwa, si twende tukatafute mtu atupee dawa hata kama ni kienyeji.
Mm.
Tukaenda, kuna mahali penye tulienda nikapewa dawa ya kienyeji, nikakunywa, hata yeye akakunywa, lakini haikutusaidia.
Anakunywa naye si mgonjwa?
Unajua dawa ya kienyeji lazima mkunywe nyinyi wawili kwa sababu si mnaonana nyinyi wote wawili.
Oh.
Kwa hivyo lazima mkunywe, isikuwe ni kuna mmoja ako na shida haijulikani, mnakunywa nyinyi nyote.
Mm. Mm.
Lakini haikunisaidia, haikutusaidia. Tukaendelea pale, ile dawa wakati ilipoisha, mimi bado sijapona, bleeding bado iko, mpaka ikafika mahali sasa nasikia kisungusungu, naumwa na kichwa, kwa hivyo damu imeanza kupungua kwa mwili. Tukaendelea tu pale, hakika hatukufanikiwa. Sasa wazazi hata wao sasa ikafika mahali hata wao ni kama sasa hawafurahii ile maisha. Kwa sababu unajua sasa wao walikuwa na expect nitapata mtoto, waitwa hata wao kukaa na shosho. Sasa ile majina sasa hakuna. Kwa hivyo ikakuwa ni ndoa ambayo ilikuwa na uchungu sana na mashida mingi sana. Mume wangu akaniambia mimi bado sioni haya maisha yakiwa vizuri. Sasa zingine anaenda anavuta bangi, anakuja anasahau, ananipiga. Ninaenda. Ninapotea mimi naenda. Nikienda na mimi kwenye nimeenda pale, ninaenda naona hii maisha sasa nitakaje? Kwani ni nini naweza fanya tu mzuri? Hakuna. Mimi sasa najipea tu yani mambo zangu tu na raha zangu tu kivyangu. Nikaanza kujipea raha mimi mwenyewe. Lakini Mungu hakufurahia. Hakika Mungu akakuwa akinipiga sana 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 sana. Na sasa ikafika mahali siku moja nikasema mimi sasa hii maisha hata sio mzuri. Hata afadhali nijiue.
Mm.
Nikafunga kamba, nikajihang.
Tena? Ha?
Wakati nilipojihangi nikapiga sturi ikatoka ikaanguka kando, nikabaki sasa ni mimi peke yangu. Kamba ilikatika.
Eh.
Bado nikasikia zile sauti zinaniongeleza. Unajua wewe ni mtumishi wangu, nitakuongeleza mpaka mara ngapi wewe? Nitakuongeleza mpaka lini uokoke unitumikie? Nimekuambia ubadilike, uachane na hizi njia, bado hausikii. Nitakuongeleza mpaka lini? Sasa mimi mwenyewe nitakuwa wewe.
Nilipoangalia pale nikasikia sasa ni uoga iko ndani yangu, nikakuwa na uoga kwa sababu unaona sasa kamba imesaa katika, hakuna mtu kwa ile nyumba, hakuna mtoto, hakuna mtu mwenye ako pale, kamba imekatika. Hey, nikashinda kwani ni shetani, ni majini ama ni nini? Lakini kwa sababu ilikuwa ni Mungu, alikuwa anataka nione ya kwamba mimi naweza jipeleka nijiue, lakini Mungu yeye kama haijafika wakati wake hauwezi ukakufa. Kwa sababu Mungu alikuwa na kusudi na maisha yangu, anibadilishe ili niweze kukua, yani siku moja nikuje kukua mtumishi wa Mungu, ili niweze kukua ni ushuhuda ya kesho ambayo itakuja kusaidia watu wengi. Kuna mtu ako pale nyumbani ambaye anapitia hali kama yenye nilikuwa napitia. Kuna mtu pale nyumbani amegonjeka kansa, ambao amefika mwisho, anaona ya kwamba atakufa. Asione ya kwamba kuna kifo. Hapana, kuna Mungu ambaye anaponya. Kuna Mungu ambaye anarejesha. Zaidi ya yote, usiende kwa waganga umeona ya kwamba mambo imekuwa magumu. Wachana kwenda kwa waganga, maana waganga, unaweza tumainia waganga, asubuhi uamke upate mganga wako amekufa. Utaenda wapi? Lakini ukimtumainia Mungu, kwa sababu ni Mungu ambaye habadiliki, ni Mungu ambaye hakuumbwa, anaishi milele, Mungu atakusaidia. Na ukimpea shida zako Mungu ataweza kuzitatua. Kwa hivyo sasa mimi nikakuwa mahali pale, nikapitia ile hali yote. Sasa ikafika mahali hakika kabisa hata mimi mwenyewe nikiona wale ambao tulikuwa tumeolewa na wao wako na watoto. Kila mtu ako na watoto wawili. Mimi sina. Hata mimi ikakuwa ni kama ni aibu kwangu. Kwa ploti wa mama ukienda kuchota kama ni maji kwa mfereji, unakwambia hata kwa mfereji hawakupei heshima. Unakwambia unakuja kuchota maji hata nini unaenda kuosha wewe. Kwa hivyo yani ikakuwa ni kama ni dhihaka, watu wananidhihaki, wananichekelea, marafiki wakaanza kunitenga, sasa hata wanaona kama mimi ni kitu bure kwao. Kwa hivyo mimi sio kitu. Unajua sasa kama una watoto, wamama hawawezi wakakupea heshima, wanakuona wewe ni kitu duni tu pale. Kwa hivyo wewe si wa maana. Lakini zaidi ya yote ikafika mahali tukahama kutoka pale Lanet, tukahamia mahali pengine pale Green Estate. Wakati nilipofika pale tukaitwa tena, nikagonjeka tena, tukapelekwa hospitali. Wakati nilipopelekwa hospitali sasa ikakuwa ni serious. Mume wangu akaambiwa leo hamtoki hapa. Siku hiyo nyingine tulikuambia usaini kwa kataa, bibi yako amezidiwa, ni kukufa anakufa. Hapa sasa kwenye imefika ni yeye na Mungu, sisi hatuna lingine. Kama uamuyu usaini nyungu itolewe, huyu hakuna maisha yenye ataishi. Mume wangu akalia sana, akasema nipee tu hata kama ni siku mbili nifikirie. Akaambiwa ni sawa, aenda ufikirie na ukuje mpaka na wazazi wasaini hapa ndio tuweze kusaidia huyu binti aweze kuishi. Hakika niliporudi nyumbani akanipigia makelele sana na tukapigana vita vibaya sana, tukapelekana mpaka polisi. Ikakuwa ni police case.
Anakupiga kwa nini?
Unajua sasa yeye ako na hasira, ameambiwa vile, na sasa ni kama ana pressure, anaona sasa tunakaa na huyu msichana, si watoto ako na wao, hakuna kitu yangu ako nayo. Kwa hivyo ni kama tu ni kunikulia tu pesa zangu na kunitupia tu muda, unaona? Sasa afadhali sasa hata anipige nienda, na niambia si uko na kwenu si uende. Kwa sababu mimi nilikuwa nampenda na sikuwa nataka kurudi nyumbani, kwa sababu unaona nimeshafanya mambo saa aibu aibu, siwezi nikarudi nyumbani. Pale kanisani walikuwa wananingojea nifanye harusi, sikufanya harusi, nikapita nchi nyingine nikaenda. Unaona? Sasa uwezi ukarudi nyumbani, utarudi nyumbani uambie aje? Na ulikuwa mtu wa kanisa, kwa sababu hata ukirudi hautaitwa sasa wewe ni youth. Umesha toka, kwa sababu umesha sasa toka kwa Mungu. Huwezi ukaitwa tena wewe ni msichana wa kanisa. Na uwezi ukaenda ukae kwa wamama, unaona? Kwa hivyo hata unajaribu kuleta ile nini, unaona hakuna haja. Nikamwambia mimi Mungu anisaidie. Sasa ikafika mahali wakati nilienda kujirusha kwa gari kwa barabara, nikasikia sauti ikiniongelesha, rudi nyumbani.
O, tena umeamua ujue mara ya tatu.
Yeah. Nikaenda kwa barabara highway. Nikaenda kujigongesha gari. Hakuna gari ambayo ilinikanyaga, zote zilipita kando. Nikasikia sauti ikiniongelesha, rudi nyumbani. Wakati niliporudi nyumbani, ndipo pale nilipopata mtumishi wa Mungu. Huyo mtumishi wa Mungu akaniambia, dada, nimeona umeteseka sana, umehangaika sana. Tukaanza kupiga story. Akaniambia mimi nimeona umehangaika sana. Nikamuelezea ukweli historia yangu. Akaniambia mimi najua kuna Mungu ambaye anatenda. Na kama wewe uko na imani, kuna Mungu ambaye anatenda. Unaweza chukua hatua. Uone hiyo hatua ambayo umechukua kama Mungu anaweza kukusaidia. Nikamuuliza sasa unaweza niambia hatua gani? Mimi kama ni kanisani nimeenda, nimeombewa, kama ni dawa za kienyeji nimekunywa. Sasa unaniambia nini? Akaniambia hapana. Kuna Mungu ambaye anaweza kukufanyia miujiza. Hii hali ambayo unapitia si hali ya kawaida. Utakubali nikupeleke kwa mtumishi wa Mungu akuombee. Hakika ikakuwa ni wakati mgumu sana, kwa sababu siku ile hata nimebleed sana, sina mpaka damu kwa mwili. Nikamwambia ni sawa. Na ujue hata kama unaniambia mimi tuende, sina mpaka hata fare ya kwenda kwenye unataka tuende na wewe. Akaniambia mimi fare nitakulipia. Akaniambia enda bafu uoge. Nikaenda bafu kuoga na nikaanguka kwa sababu sina nguvu, nikaanguka. Akakuja akanichukua.
Akanipeleka kwa nyumba, akanivalisha nguo, akaniambia sasa tuende. Tukienda nikasidiwa, nikaanza kusikia kisungusungu, nikaona kama nitaanguka chini, nikamwambia acha kwanza nikae, kwa sababu tulikuwa tunapanda kwa mlima juu. Nikakaa chini. Akaniambia sasa unataka aje? Kwa sababu hata sikuwa nakula. Akaniambia wacha tu nikuombee, Mungu akusaidie akupee nguvu tuweze kufika mahali penye tulikuwa tunaenda. Akaniombea nikasikia nafuu kidogo, tukaenda. Tulipofika kwa mtumishi wa Mungu ambayo nilikuwa napelekwa kwake, tukapata mtumishi wa Mungu hayuko. Nikakaa pale nikamngoja. Wakati mtumishi wa Mungu alikuja pale akanisalimia, akaniuliza wewe ni nani? Nikamuelezea majina zangu vile ninaitwa, nikamwambia shida ambayo imenipeleka kwake. Wakati mtumishi wa Mungu aliniona, alistuka sana, kwa sababu sasa nimebleed, mwili wangu umebadilika, mpaka nimekuwa sasa macho yangu nikikuangalia hivi vizuri sioni vizuri, kwa sababu sina ile nguvu, kwa sababu damu nimesaa mwaga mingi sana. Kwa hivyo yani sina ile uwezo, nilikuwa nasikia kisungusungu. Kwa hivyo mtu akiwa pale siwezi nikaweza kumuona vizuri. Hasa nikitoka kwa jua nikiingia kama ni kwa nyumba ninaona giza kabisa, hata naweza anguka chini. Mtumishi wa Mungu akaniambia, sasa umekuja unataka aje? Nikamwambia mimi mtumishi wa Mungu nimeletwa na huyu mtumishi hapa. Akaniambia wewe unaweza nisaidia, unaweza niombea nipone. Akaniuliza wewe mwenyewe umeamini? Nikamwambia mimi nimeamini, ukiniombea nitapona. Wakati mtumishi wa Mungu aliona ukweli niko na imani akiniombea nitapona, akakuja akaniambia dada, leta mikono nikuombee. Akaniombea. Wakati aliponiombea akaniambia kwanza ujue wewe ni mtumishi wa Mungu. Ni kazi ya Mungu umekataa kufanya ndio imetuma Mungu amekupiga hivi. Sasa nikajiuliza ndani yangu, kwani ni kazi gani ambayo nimekataa kufanyia Mungu? Mtumishi wa Mungu akaniambia wewe inua imani, uamini, nikikuombea utapona. Wakati aliniombea akasema Mungu amesema umepona. He, nikamuuliza kwani mtumishi umeomba? Dakika mbili hata hasikuisha. Akaniambia Mungu amesema amekuponya. Hai, akaniuliza umesikia aje? Nikamwambia mimi nimesikia niko sawa. Nikamwambia wacha niende nijisaidie, nikaenda kujisaidia. Ile bleeding yenye nilikuwa nayo hakika hakuna, imeisha, ile damu hakuna, imeisha.
Wow. Wow. Wow.
Nikamwambia sasa kitu yenye imebaki nasikia kisungusungu. Akaniekelea mkono akaniombea, kisungusungu ikaisha. Kwa sababu walikuwa na ushirika, walikuwa naenda. Na mimi sasa pale naona nimesikia vizuri sasa nimepona. Kwa hivyo nikakuwa na zile morali za kumwambia mtu, hata kwetu nyumbani mamangu ni mgonjwa, naweza muombea, kwetu kuna shida. Akaniambia mimi hata sitaki unipe hizo shida za kwenyu. Wacha kwanza nishughulikie wewe, nikushughulikie maisha yako wewe mwenyewe, ndio uanze kunipea maisha ya kwenyu. Wacha kwanza Mungu akuponye wewe, ndio uweze kukua na ushuhuda ya kuambia watu wenu Mungu anatenda.
Anatenda.
Kwa hivyo pale tukaachana na yeye, yeye akaenda na mimi nikaenda nyumbani. Wakati niliporudi nyumbani, mume wangu unajua alikuwa anaogopa sana, akiona simu mgeni akipigiwa, alikuwa anajua bibi yake ni mgonjwa ama sasa labda amekufa. Nikampigia simu na namba mgeni, nikamwambia mimi niko nyumbani na unikujie, kuna vitu ambazo nilikuwa nataka aniletee jioni. Akaniambia ni sawa, lakini alikuwa anaona ile mambo ambayo nilikuwa namwambia, anaona ni kama yule mtu mwenye nilikuwa nimemwacha nyumbani akiwa mgonjwa alikuwa anakufa na ananipigia simu, kwani kunaenda aje? By then nikarudi pale nyumbani nikafanya kazi yangu kama wamama kawaida vile wanafanya kazi, nikafanya usafi pale. Akakuja akaniuliza, kwani leo ulitembelewa na wageni huku? Nikamwambia hakuna mgeni alinitembelea, mimi ndio nimefanya kazi. Akaniuliza, ai aje? Kwani umepona? Nikamwambia mimi nimepona. Ni nini ulifanya ukapona? Nikamwambia kuna mama alikuja hapa akanipeleka mahali fulani kwa mtumishi wa Mungu akaniombea na ninasikia nimepona. Hakika mpaka chakula nikapika tukakula. Tukakaa kama wiki moja. Akaniambia sasa mimi nataka kushow yule mtumishi wa Mungu ambaye alikuombea. Nijue kweli kama ni mtumishi wa Mungu ama ni mganga. Jumapili ilipofika tukaenda na yeye mpaka kwa yule mtumishi wa Mungu. Tukamkuta akiwa kanisa alikuwa na ibada. Tukangojea ibada ikaisha, tukaenda na yeye mpaka kwake. Tulipofika kwake akaanza kumwambia mimi sasa ndio mume wa yule binti ambaye ulikuwa umemwombea mwenye mko na yeye hapa. Akamuuliza, ni ilikuwa ni muda gani ambao bibi yako alikuwa amegonjeka? Akamwambia bibi yangu amegonjeka kwa muda miaka 7, alikuwa na bleed. Nimetumia pesa mingi sana kwenda hospitali, nimehangaika sana lakini sisaidika. Kwa saizi kulingana vile ananiambia vile ulimwombea, nimeona kuna mabadiliko. Mtumishi wa Mungu akapiga na yeye story pale, akamwambia mimi mtumishi, nimefurahi sana na Mungu akubariki. Na sasa juu bibi yangu amepona, anaweza pata watoto. Mtumishi wa Mungu akamwambia kama amepona kansa, kweli kuna jambo ambalo ni ngumu kwa Mungu. Ugonjwa imesaa toka sasa amepona. Kwa hivyo hata mtoto Mungu ana uwezo wa kumpea watoto. Mume wangu akasisitiza sana akasema, mimi naweza penda sana bibi yangu apate watoto wengi kama wa Mkorino. Mtumishi wa Mungu akacheka. Hata watu wenye walikuwa hapo wakacheka wakamuuliza, kwani watoto wa Wakorino wanakaaje? Akamwambia mimi ningependa tu hivyo kwa sababu najua Wakorino wanakuwa na watoto wengi.
Unaona? Kwa hivyo yeye akapenda hata mimi nikuwe na watoto, tukuwe na watoto wengi. Unaona? Na hakika Mungu akasikia yale maombi. Akaambiwa sasa, kwa sababu ilikuwa imefika mahali mpaka umechukua mke wako, itabidi utubu dhambi ndio Mungu awasamee dhambi zenu ili aweze kuwarejeza. Kama ni hiyo ndoa aweze kuirejeza, aweze kuwapea mtoto, hata nyinyi mkuwe na ushuhuda. Hakika akatubu pale dhambi zake, akaombewa na mimi nikaombewa, tukarudi nyumbani. Tulipoonana na yeye sikumaliza hata wiki, nikapata mimba.
Wow.
Nilipopata mimba, ile mimba hakika haikutoka. Tukakaa miezi 6, miezi 8, sasa imefika miezi 9 naenda kujifungua mtoto. Hapo sasa ndio ilikuwa sasa mambo. Nikaanza kuumwa na tumbo, sikuona bado hasijafika. Sasa nikashindwa kuwa ni nini. Kumbe sasa watu wazaa wamesha jua yule sasa kumbe ni mjamzito, anataka kwenda kujifungua na hawakuwa wanataka hivyo. Unaona? Sasa pale mtumishi wa Mungu akakuwa akiniambia, Phyliss, si unaona Mungu anaweza tenda? Sasa si uchukue hatua uamue wewe mwenyewe hata sasa uokoke umtumikie Mungu. Kama unaona sasa umebeba mimba miezi 9 haijatoka, ulikuwa unabeba miezi 3 inatoka. Hakika sasa si uokoke sasa ufurahie kwa Mungu, utumikie huyu Mungu na mfanyie Mungu kazi. Hakika ile mambo ikanigusa sana ndani ya moyo wangu. Na nikasema ukweli Mungu nitakutumikia. Na by the way sasa nilipokaa pale, sasa ikafika mahali uchungu imezidi, nikapelekwa hospitali. Wakati nilipopelekwa hospitali kwenye nilikuwa natibiwa pale, wakaenda kutoa faili yangu. Faili yangu inasemekana ya kwamba ninafaa kutolewa nyungu, siwezi nikapata watoto. Sasa nimeenda mimi ni mjamzito. Wakanipiga scan picha ya kwanza, ikasemekana niko na mimba. Lakini daktari anasema kaka katoto ni kadogo sana. Wa pili tena akakuja, akanipiga, wakasema hapana, hii mambo hata hatuamini. Ngoja tupigie daktari mkubwa akuje. Wakati daktari mkubwa alipokuja, akanipiga scanning, akasema ukweli uko na mimba, St.
Ni hospitali wapi?
Mary's.
Oh.
Akasema ukweli uko na mimba na umebakisha siku kidogo sana ujifungue. Na hakika nikarudi nyumbani, wakanidunga dawa, kuna dawa ambao walinidunga, ile uchungu ikaisha, nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani tena ikazidi sana, nikarudi hospitali. Niliporudi hospitali daktari wakasema kesi yako sisi hatuwezani, wacha daktari mkubwa akuje. Wakati daktari mkubwa alipokuja, akaita mume wangu, akamwambia sasa hapa mambo ni mawili. Unaona bibi yako alikuwa mgonjwa, nyungu yake ilikuwa mgonjwa, hata kama Mungu amemsaidia amebeba mimba miezi 9, hawezi akapata mtoto nomo. Lazima afanyiwe upasuaji ndio tuweze kuokoa maisha ya yule mtoto. Akaambiwa asaini. Nikaambiwa nitawekwa dawa masaa 6 ikiisha, isipofanya kazi nitaenda kupasuliwa. Hakika nikakaa pale. Wakati nilipoweka ile dawa na daktari, ikafika sasa masaa ile masaa 6 imeisha. Sasa daktari wamekuja kunitayarisha ili niweze kuenda sasa theater. Wakanivalisha nguo kila kitu, sasa ninaambiwa sasa niende. Mimi nikakumbuka hapana, mtumishi wa Mungu si yuko, wacha nimpigie simu. Nikapigia mtumishi wa Mungu simu, ikakuwa ni mteja mwenye ambao alinipeleka pale, nikamwambia niombee mimi sasa saa hizi naenda theater niweze kutolewa mtoto. Akaniambia mimi naamini Mungu hawezi akakubali yale mambo, utapata mtoto nomo. Na yeye akatafuta njia, akaambia mtumishi kupitia sijui ni simu nyingine alitumia, akamwambia niombee. Hakika wakati aliponiombea hata sikumaliza dakika 30. Kwa hivyo sasa wameniweka zile dawa, wameniweka zile pipe penye unaona mtu anafaliswa akienda sasa theater. Mimi nawaambia nasikia uchungu, nasikia kupush. Wananiambia hakuna, wewe tunaenda. Wakisukuma kitanda, mimi naambia nasikia nataka kupush. Daktari wakaenda wakaniacha tukiwa na nasi, sasa nasi anaendelea kunisukuma tukienda. Nikamwambia hapana, mimi nasi siendi. Mimi nasikia ni kama ni mtoto anataka kutoka. Nasi akaenda kuangalia kule akaona kuna kichwa, ni kichwa ya mtoto inatoka. Akaita daktari wakakuja. Wakanitoa pale nini haraka haraka, usile mipira wakanitoa haraka haraka. Sasa wakaanza kuniambia push. Wakati ambapo nianza kupush, ikafika mahali nikashitiwa, nikaisha nguvu. Sasa yule nasi akaanza kunifinya, alikuwa ananifinya, wale daktari wengine wakifuta yule mtoto pole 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 mpaka mtoto akatoka. Hakika wakati nilipopata yule mtoto, nikasikia furaha ndani ya moyo wangu. Sasa nikaanza kuambia Mungu ni asante, hata sikuona mtoto kwa sababu nilisikia tu mtoto amelia. Nikaanza kuambia Mungu asante. Hakika wewe ni Mungu wa Israeli, Mungu ambaye unatenda. Mimi nilikuwa naitwa tasa, nilikuwa nimedharauliwa, familia walikuwa wamenidharau, mpaka mume wangu ikafika mahali mpaka alikuwa amenichukia. Lakini Mungu hakika umenirejesha, umenipea mtoto, jina lako litukuzwe. Na nikaambia Mungu hakika Mungu umenibariki, nitakutumikia.
Wow.
Na sikujua nimejiweka kwa mtego.
Najua kipindi karibu kumalizika, lakini baadaye ulipata watoto wangapi?
Sasa saa hizi niko na watoto watatu.
Wow.
Niko na kijana mmoja na wasichana wawili.
Wow. Labda kabla tumalize kipindi, tumesikiza testimony yako vizuri sana. Kuna mtu ambaye Tazama katika TV anapofuatilia kipindi chako.
Kweli. Kweli.
Nikupatie labda dakika moja hivi, moja na nusu, umzungumzie katika kamera, umwambie, yani umtie moyo vile ambavyo ungemtia moyo kwa dakika moja hivi. Tunapomalizia kipindi, tumia kamera ambayo inakuangalia hapa mbele.
Asante. Saa zingine kuna hali ambazo tunapitia si wachawi. Hali zingine ni Mungu mwenyewe anataka kukupiga akurudishe kwa sababu wewe ni mtumishi wake. Mimi nilikuwa na, kama ningeulizwa ningesema ni wachawi, hakika si wachawi. Kwa sababu ni Mungu alikuwa ananipiga, na wakati ambapo nilipokubali nikaokoka, Mungu akaanza kunitumia kwa njia nyingine. Unaona, Mungu alikuwa na kusudi wakati nilikuwa najiua akakataa nirudi duniani. Mungu akaanza kunifungulia pale. Nikaanza sasa kukua ni mwimbaji. Nasikia nyimbo zinaimba ndani yangu, hata sijui hizo nyimbo maana yake ni nini, lakini Mungu bado anaendelea kunenea akiniambia ya kwamba siku moja nitakufanya ukuwe mtumishi mkubwa kwa mataifa. Hakika Mungu akanisaidia kutoka mahali pale wakati nilipokubali nikaokoka. Yale mavazi ambayo nilikuwa nafaa nikaachana nayo. Kwa hivyo nikakuwa ni mtumishi wa Mungu, nikaanza kumtumikia Mungu. Mungu akafungua njia zangu, nikakuwa sasa mwimbaji. Ukiingia katika YouTube unaweza niona pale, mimi najiita Phyliss N Furaha Moyoni. Ukiingia pale katika YouTube yangu utaona nyimbo zangu mahali pale. Kwa hivyo nimeona mkono wa Mungu, kwa sababu Mungu anaweza toa mtu kutoka mahali popote, hawezi kukufanya ukuwe mtumishi. Mungu angalia kama wewe umetoka katika familia ya umaskini ama umetoka katika familia ya utajiri. Na Mungu angalia umbo la mtu, anasema yeye anaangalia ndani ya moyo. Kwa hivyo Mungu aliangalia moyo wangu akaona ya kwamba ninaweza mtumikia, na kuna roho ambazo ninaweza okoa nilizinenea katika siku ya leo, waweze kukua na ushujaa wakisema ya kwamba kuna Mungu ambaye anatenda. Wewe ambaye uliye pale mahali pale ambao uko nyumbani umefinyilika na hali saa zingine mnapigana na mume wako, hauna amani katika ndoa yako, ambia Mungu akuongoze katika maisha yako. Kama mimi kwangu tulikuwa tunapigana, ile vita iliisha wakati nilipookoka nikaanza kumtumikia Mungu. Mimi ambao nilipokuwa mgonjwa nilikuwa naelekea kukufa, Mungu aliweza kuondoa kifo yangu, akaondoa mpaka utasa wangu, akaweza kunipea watoto. Ni nini ambacho ni ngumu kwa Mungu? Hakika kwa Mungu wetu ni raha. Kwa Mungu ni raha. Kama nilikuwa najua hiyo vita yote ilikuwa inatokana na mambo ya utumishi, afadhali ningeokoka kitambo na nimtumikie Mungu.
Asante sana Phyliss N Nyangima. Naona pia Mungu baadaye amekusaidia na kupatia na huduma ya uimbaji. Mungu aendelee kukubariki katika huduma yako ya uimbaji. Na basi mpenzi mtazamaji, kufikia hapo tunakamilisha makala ya siku ya leo ya kipindi cha Uhalisia. Tumekuwa na Bi Phyliss N Nyangima ambaye ametupatia testimony yake kwa siku ya leo. Ikiwa basi uko hapo ungependa labda kushiriki nasi katika ushuhuda wako ambao unaweza badilishia mtu maisha, unaweza tumia nambari ambayo tumeweka hapo katika skrini yako. Unaweza andika tu ujumbe mfupi, tutaweza kukufikia. Hadi wiki ijayo, naitwa Paul Kagi, lakini kabla kuondoka, hili ndilo neno la kutuhimiza kwa siku ya leo.